Imebondeka, hali aliingia na lori ikachapa driver plus wenye alimshukisha plus wenye walikuwa ndani wamekufa, watu wamekufa, damu imemwagika. Mtu mmoja aliyekuwa amebaki survival alikufa akiwa hospitalini, kwa maana kwamba hakuna mtu aliyepona. Amepiga simu akitetemeka, akasema kweli kuna Mungu. Na alipoenda dada yake akapelekwa hospitalini, akimbiana mambo ya SHA, rafiki ya dada yake akamwambia, dada yako ni rafiki yangu, kuna siku amewahi nihudumia, nitamsaidia bure, acha tumsaidie apone. Siku 3 akiwa hospitalini, kwa hili wiki ya jana ametoka hospitalini Thursday akiwa mzima, bila sumuni, bila ndururu, wote wakiwa salama. Kwa hivyo hii maombi ambayo tunaomba hapa, wewe unataka kuombea familia yako, kuna mtu anapitia hali kwenye nyumba yenu, kuna vitu unapitia ndani mwenyewe, hakuna mtu atakuombea. Hii maombi tunaomba ndio yatakusaidia wewe, maana Mungu anataka kilio chako. Wewe unafikiria wazazi wa Bartimayo hawakuwahi mlilia Mungu? Wewe unafikiria hawakuwahi muita Mungu akamwambia Mungu, angalia mtoto wetu ni kipofu? Nafikiria alikuwa amezaliwa peke yake. Lakini Mungu alisubiri mpaka kilio, sauti ya huyo jamaa kipofu alipopiga sauti akisema, Yesu mwana wa Daudi nirehemu, hapo ndipo alipata msaada wake. Kwa hivyo hii maombi tunaomba hapa asubuhi, wewe unasema uombe utaki, na usiku saa yote unapigia watu, nimeteguka mguu, sijui nini kinafanyika nyumbani kwetu. Wakati watu walikuwa wanaomba ulikuwa umeenda wapi? Maombi haya tunaomba, tuombi kwamba ifanyike hata leo. Kuna ingine itafanyika hapa leo, kuna ingine itafanyika leo, na kuna ingine itafanyika leo. Itakubeba, itaenda kukupigania mahali kesho. Hii maombi tunaomba ni akiba. Vile unavyoweka pesa yako kwa benki, uko na mipango yako. Hii maombi tunaomba ni hazina tunaweka. Wakati mipango itainuka kinyume chetu, Bwana ataweka yale maombi pale. Tukifika haya maombi yatatuokoa. Haleluya. Kwa hivyo kama unakuja ibada lakini maombi unayapapasa papasa, unasema nitafanya kitu fulani, mimi nitaenda hakuna mtu atakuombea. Ndio uombewe, lazima uombe. Haleluya. Adui aliye ndani yako, huwezi omba adui atoke ndani yako na umefunga milango. Umefunga milango na kifunguu umeweka hapo, unakimbia naye. Toka kwa nyumba yangu, atokee wapi na umefunga milango? Lazima ufungue milango ikuwe wazi na uambie adui toka, ndiye apate njia ya kutoka. So ni wewe lazima ufunguke, maana wewe ndio unajua hali yenye unapitia, wewe ndio unajua mateso yenye unapitia, wewe ndio unajua kwamba siko sawa, siko salama, kuna kitu ambacho hakiendi sawa na mimi. Kwa hivyo lazima nitoke. Hii kweli ni yangu, na hii kuna ukweli, kuna mtu muovu ametawala ardhi ya kwetu, kuna mtu muovu ametawala nchi ya kwetu, amenasa watu wote kwa village nikiwemo mimi. Ninapasua na nikitoka walio nyuma yangu wote wanatoka. Maana huwezi pasua ukatoka peke yako. Jela ikifunguka mlango, watu walio ndani wote watatoka. Haleluya. Kuna maana kwamba Mungu alikuokoa wewe, ni mkombozi. Kuna watu walishikwa pamoja na wewe. Kwa hivyo Mungu anataka maombi yako isaidie mtu. Unapoomba wale ambao walishikwa pamoja, ukitoka ya jirani anatoka. Haleluya. Nilikuwa nakumbusha mtu, kuna dada mmoja ni mhuduma, amejaribu huduma kanisani imeshindikana, amejaribu kanisa imekataa. Alikuja kutafuta deliverance, akaanza kuingia makesha, akaanza kuingia ibada ya Friday, akaanza kupatikana Sunday morning glory, na akaanza kupiga maombi, na Mungu akamtembelea na akakuja na akafanyiwa ukombozi. Siku yenye alifunguliwa, ndugu yake ni mchungaji na ana struggle. Mchungaji anang'ang'ana. Wengine tunachekeleanga wakati mchungaji ameanguka, lakini hatujuagi ni nini. Sasa ile mama anatoka akienda kazi shift ya usiku, mchungaji naye anashuka kitanda anaenda kuvamia mfanyakazi. Na mfanyakazi akapata ujauzito. Kumbe sikupenda kwa huyu mtu wa Mungu. Maana mtu wa Mungu anasimama mbele ya watu, anaongoza wake wa watu na mabibi za watu, na afanyi hicho kitu kanisani, anakifanya ndani ya nyumba. Kumbe huyu dada mchungaji mahali penye alifungiwa, wakamweka mahali penye napikia chini, tumeweka maiko juu, tunapanganga rukuni rukauke, hiyo moshi kaushange ukuni, Wakaning'inia karibu na meko. So moshi ikianza kutoka kwa meko inakuja kwa kale kakifungo kenye walifungiwa ndani, dada na ndugu yake. Yule dada siku yenye alifunguliwa ndio alilipua siri hata yule mchungaji akiwa ndani. Tulipoamrisha ule binti kutoka, tukamwambia chukua ndugu yako na wenye wako ndani, wakasema tuko tu wawili, tunasumbua village. Strong woman aliwakamata, kasema nyinyi mnaenda wapi na uchungaji? Dada wa watu ameolewa ndoa si moja na ni mchungaji. Kumbe kuna madhabahu ama kuna nguvu na kuna kifungo chenye kimewafunga kwa ile village. Alipofunguliwa mchungaji pia akafunguliwa na akarudi kwa kanisa. Alikuwa amefukuzwa, aliitwa akarejeshewa kanisa. Leo hii anahudumu. Yule dada pia ni mhuduma. Maombi haya tunaomba tukitoka kijasho mate ikitutoka, tunakaa watu mkasia, hatuja tumeoga, lakini saa zingine unatoa harufu ni kana kwamba hatujaoga. Kuna vitu vinatutoka katika hali ya maombi. Hauwezi hitaji kitu na uende katika hali ya kubembeleza.
Amen.
Mtu aliuliza mahali, mtu mwenye anaenda kuomba na kusihi, baba yangu nilikuwa naomba school fees, nilikuwa naomba baba unifanyie kitu fulani. Na ule mtu anakujanga tu na anakaa, anastarehe. Mwenye anajulikana hitaji lake ni nani? Mwenye anauliza. Yule mwenye aulizi ameridhika. Hata kama anaoza sehemu moja ya mwili, aoze akazikwe, maana hajitetei. So maombi ni kujitetea. Unapoomba unajipigania mwenyewe, unaruhusu Mungu kwa vita zako. Namwambia Bwana ingilia. Haleluya.
Amen.
Wezi amka hii saa yenye unaamka asubuhi, alafu kuja maisha yako endelee kubaki hivyo. Eti unaomba hii maombi yote, lakini watu ongeza yao. Wewe umesimama tu hapo. Wale watu wanaimbanga all reverse, hata unarudi reverse. Huwezi jitesa, unajigonga vidole, mnaanguka kwa mtaro na pikipiki, pikipiki zinaharibika, magari zinaharibika, mnajigonga, mnatoka damu, mnakuja kanisani, wengine wanaanguka magoti na raruka, alafu huwezi kuja kanisani ukaomba kitu kikafanyika. Hey, hapa ni wakati nataka lazima kitu kifanyike. Haleluya. Eti mwaka ilianza ikaisha, hakuna tena, tumeanza nyingine ndio hii, hakuna kitu kinabadilika. Kuna mtu anaishi kwa village yetu. Kuna muovu anakaa kwa maeneo yangu. Kuna mtu anatawala kwa anga la kwetu na ametawala watu wanaokaa pale. Yaani wewe ambaye Mungu amekuchagua kama Jeremiah kutoka ndani ya tumbo la mama yako, mbegu yenye ilienda kwa shamba lenye lilivunwa mahali ulitoka ni mbegu nyingi. Tulihubiriwa hapa. Lakini ilikuwa kuwaje wewe hiyo siku mama yako hakuwa ameenda family planning, mbegu yako ikaanguka ndani yake na akakuzaa wewe? Kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako usichokifahamu, na lazima ukaombe Mungu kwamba nataka kukifahamu, kikujua, nikae nacho. Kwa nini wewe umeokoka na si ndugu yako? Kwa nini wewe umeokoka na si dada yako? Kwa nini wewe umeokoka na si wazazi wako? Wewe ni mbegu tofauti. Kwa hivyo hata yule mtu mwovu anajua kwa nyumba fulani kumezaliwa mtu tofauti. Kuna mwana kwa nyumba fulani ndiye anavuruga hii kijiji. Kuna mwana kwa nyumba fulani ndiye anaharibu hii village. Kuna mwana kwa nyumba fulani ndiye anaharibu mahali hapa, tukitengeneza madhabahu anaharibu madhabahu yetu. Na huwezi piga mtu mharibifu alafu anaenda kama amejikokota anajivuruta alafu muachie, maana ataenda kutibiwa na akitokamo sijui kama utapatikana. Heri ugonge na ukuwe na uhakika amekufa.
Amen.
Haleluya. Na hurumia wale watu ambao unasikia mtu fulani tunakufanyia deliverance, huyo mtu anajitambulisha hapa alafu anakufa. Huyo mtu akishakufa, wewe Mkristo unakuja una relax, mchawi wangu alikufa. Nani alikwambia alikuwa mmoja? Mchawi wangu alikufa. Nimewaona wengi hapa. Sasa kwa sababu mchawi wako alikufa, mtu anakuja kanisani saa 3. Akiingia maombi watu tukiomba saa ya kusweti sasa hakuna. Yeye anakuja starehe. Anataka kusikia neno kwa njia mzuri, abarikiwe asitoe jasho. Maisha yako, ile spirit yenye ilienda, inaendanga ya mtu muovu kama ameshasema kwa watu kikundi chake kwamba anayeniua ni fulani. Kwa hivyo hiyo roho huwa inaenda sasa, ndio inakuwa mbaya sana, maana wataenda kuiamsha makaburini, waende wakaifanyie kile kitu kinaitwanga Shindwa vita, sasa ndio itarudi vizuri. Kwa hivyo ukipigana vita leo, pigana vita kwamba nitapigana mpaka mwisho. Shende hata mimi na vita mpaka dakika ya mwisho. Haleluya! Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kama kuna mtu mwovu kwa nyumba ya baba yangu na kwa nyumba ya mama yangu anayetawala village ya kwetu, anga la kwetu, nchi ya kwetu, aliyezaliwa na shetani, mbegu ya kuzimu, nataka nikuambie leo, mimi nimezaliwa na Mungu na nimeumbwa kwa sura ya Mungu na mimi ni Mungu, na leo hii ninakuambia mimi ni mbegu ya mbinguni na ninazo funguo zote. Nikifunga hapa duniani, hata mbinguni kumefungwa. Kila nafungua hapa duniani, mbinguni kumefunguliwa. Leo nimekataa kila kifungo ambacho umenifunga nacho, kila kizuizi ambacho umenizuia nacho, kwa jina la Yesu ninatangazia mtu mwovu, mbegu ya kuzimu, mimi ni mbegu Jina la Yesu. Imani yako ina uchoyo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema nimefunguliwa.
Nimefunguliwa.
Sema nimeachiwa.
Nimeachiwa.
Sema nimeachiwa.
Nimeachiwa.
Sema nimeachiwa.
Nimeachiwa.
Sema kuanzia leo maisha yangu kwa village ya kwetu, mahali nimezaliwa, mahali nimetoka, mahali najulikana, mahali pangu pa kazi, sehemu yangu ya huduma, sema leo nimetoka.
Kuanzia leo. Maisha yangu. Kwa village ya kwetu. Mahali nimezaliwa. Mahali nimetoka. Mahali najulikana. Mahali pangu pa Nimetoka.
Sema nimetoka.
Nimetoka.
Sema nimetoka.
Nimetoka.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya. Sema kuanzia leo mimi ni mtu tofauti. Sehemu ya magonjwa inayokaa kwa watu wa kwetu, kwa anti zangu, kwa mababa zangu, kwa mababu zangu, kwa nyumba ya mama yangu, waliokufa na walio hai. Sema mimi si sehemu yenu, mimi si mradi wenu, hamutaegeza magonjwa ndani yangu. Leo nimekataa majina yangu nayabadilisha, kwamba mimi ni mzima, maana kwa kupigwa kwake Yesu mimi nimepona. Na Kristo alichukua aibu, ni kwamba niwe tajiri, kwamba niwe na amani, kwamba nikubalike, kwamba nienee na nichukue mipaka mpaka ya maadui zangu kwa jina la Yesu. Yesu makofi makubwa.